Kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaae ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.
Kutokana na hali ya kuhitajika katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo thamani yako wewe mwanadamu ni ubora wako au ni vitu unavyovifanya katika jamii au uhitaji wako katika jamii, katika ofisi, mahali unapoishi, mazingira yanayokuzunguka, ndiko tunapoiona thamani yako na ubora wako. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuanzia hapo sasa tunaanza kwenda. Je, thamani yako ndani ya familia yako ni kubwa? Thamani yako kama mke kwa mume wako ni kubwa? Ina ubora? Thamani yako kama mtoto katika familia unayoishi, ndugu waliokuzunguka, wazazi wanaokuzunguka, jamaa inayokuzunguka ni kubwa? Ina ubora? Unajipaje thamani ya maisha yako katika jamii inayokuzunguka? Tutaiona thamani yako kutokana na ubora ulionao. Unaongeza thamani gani katika jamii inayokuzunguka? Unaongeza thamani gani katika ofisi unayofanyia kazi? Unaongeza thamani gani mahali ulipoajiriwa, ulipojiajiri? Una thamani? Unathaminika? Bwana Yesu asifiwe. Bosi wako anakuona wewe ni wa thamani? Wazazi wako wanakuona wewe ni wa thamani? Mke wako anakuona wewe ni wa thamani? Sasa anza kujitafakari. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako inaweza kuwa kubwa kama nilivyosema, na uhitaji wako unaongezeka. Lakini thamani yako ikiwa ndogo, hata uhitaji wako mahali ulipo unashuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumbe thamani yako itakufanya uongeze ubora wa mahali unapoishi au unapofanyia kazi kutokana na uhitaji, kwamba huyu hata kwenye kazi sidhani kama nitaweza kumpunguza kwa sababu ananiongezea faida. Bosi anasema huyu kwangu ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napata shilingi 10, lakini kutokana na huyu alivyo saizi napata shilingi 50. Kwa hiyo ina maana thamani yako imeongezeka, ubora wako unaonekana. Hata ikipita punguza punguza, wewe haufikiwi, kwa sababu thamani yako bosi ameiona kutokana na ubora na kazi unazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo hata kwa Mungu wetu, somo linasema ijue thamani yako mbele za Mungu. Tukiangalia kwenye Biblia kuna watumishi wa Mungu, manabii ambao Mungu aliiona thamani yao. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu, Mungu aliiona thamani yake kipindi kile cha Sodoma na Gomora. Tusome, tuangalie hao watumishi baadhi yake ambao thamani yao Mungu aliiona. Fungua kitabu cha Mwanzo 18 16 mpaka 19. Aliyepata asome. Mwanzo 18 mstari wa 16 mpaka wa 19. Ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanena, je, Nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Mungu aliiona thamani ya Ibrahim, hakumficha. Alimweleza jambo analotaka kulifanya kutokana na nini? Na thamani. Na alijua kwamba nikimwambia Ibrahim ni mtu anayeficha siri. Bwana Yesu asifiwe. Nikimwambia Ibrahim habari za kuteketeza au kuangamiza Sodoma na Gomora, si mtu atakayeenda kutangaza, si mtu atakayeenda kuropoka, hey, jamani, Sodoma na Gomora sasa inaangamizwa. Hapana. Mungu aliiona thamani ya Ibrahim, akajua ni mtu wangu, ni mtumishi wangu anayeweza kuficha siri ninazoweza kumwambia. Na Mungu akasema hapana, kwa nini nimfiche kwa jambo nilifanyalo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watumishi ambao Mungu hakuwaficha siri. Tamani kuwa kwenye nafasi hiyo. Mungu akufanye kuwa wewe ni wa thamani sana mbele zake, aweze kuongea na wewe, aweze kuwa karibu na wewe, aweze kukupa siri zake. Anakuthaminisha, anakupandisha kutoka kiwango kimoja mpaka kingine, lakini hawezi kukupandisha bure bure tu. Bwana Yesu asifiwe. Anaiangalia imani yako, nguvu yako ndani yake, kwamba unaweza kuhimili, anaweza kuficha siri zangu, anaweza kutembea pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine ni Musa. Fungua Hesabu 12:1 mpaka 8. Nitaenda kusoma. Kisha Miriam na Haruni wakamnenea Musa kwa sababu ya mwanamke Mkushi aliyekuwa amemuoa, maana alikuwa amemuoa mwanamke Mkushi. Wakushi ni taifa, ni kama taifa, mataifa mengine. Waisraeli walikuwa wanapenda kuoana wao kwa wao, ni kama sheria waliiweka kwamba tunaoana sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi Wachaga zamani tulikuwa tunaoana sisi kwa sisi, yaani Mchaga anamuoa Mchaga. Bwana Yesu asifiwe. Niwachekeshe kidogo, nilivyoenda kuwaambia wazazi wangu kwamba nimepata mchumba, anatoka wapi? Anatoka Kigoma. Wakasema kwa hiyo unavuka kwenda Kongo, umeamua kabisa kutuhama. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ni Mungu ndio aliyenipa. Kwa hiyo hata Waisraeli walikuwa ni watu ambao wanaoana wao kwa wao. Kwa hiyo ukioa kabila lingine unaonekana kama umeoa mpagani, umeoa mataifa mwingine. Kwa hiyo mke wa Musa alikuwa ni Mkushi, taifa lingine ambalo sio la Waisraeli. Lakini Mungu ndio aliyemuelekeza na akamuoa huyo mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tazama Miriam na Haruni walivyokuwa wakisema, wakasema, je, ni kweli Bwana amenena na Musa tu? Hakunena na sisi pia? Bwana akasikia maneno yao. Basi huyo mtu, huyo Musa, alikuwa mpole sana zaidi ya wanadamu wote waliokuwa juu ya uso wa nchi. Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliongea na hawa watu akawaambia moja kwa moja, Haruni na Miriam, kwamba tazameni mtumishi wangu, yeye ni mwaminifu. Uaminifu wa Musa mbele za Mungu uliipandisha thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tumeona kwa Ibrahimu Mungu alimpa na siri nyingi sana. Kumbe tunaona kwa Musa pia uaminifu wake ulipandisha thamani yake mbele za Mungu. Na Mungu alikuwa akitembea na Musa hatua kwa hatua. Na Musa ni mtu ambaye alipata bahati ya kuongea na Mungu mdomo kwa mdomo. Je, wewe umepata bahati hiyo? Ni kwa sababu hauna thamani, huonyeshi thamani yako mbele za Mungu. Mungu atakukaribiaje? Ni kweli kwa sasa hatuongei mdomo kwa mdomo, Lakini tunaona maono, tunaonyeshwa, tunaota ndoto. Roho Mtakatifu anaweza akakwambia hapo unapopita, Daudi Saidi, hapana, rudi nyuma. Unaisikia sauti ndani inakwambia. Lakini kama uko mbali na Mungu, kwa nini aongee na wewe? Thamani yako kwake ni ndogo sana. Anakuona kama fedha tu, hakuoni kama dhahabu kwa vitu vya duniani. Hakuthaminishi kama kitu cha thamani kama dhahabu duniani. Anakuthaminisha kwa kiwango cha chini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uaminifu wa Musa, tuishie hapo. Uaminifu wa Musa ulimfanya Mungu aione thamani na kumthaminisha mbele ya ndugu zake. Utaendelea kusoma mpaka mstari wa 12. Kwa hiyo andika Musa, Mungu aliona thamani yake kubwa. Soma Hesabu 12:1 mpaka 8. Unaweza ukaendelea tena chini mpaka Miriam alivyopata ukoma na nini na nini. Lakini ni adhabu kwa sababu hawa wanadamu wawili waliligusa mboni ya jicho ya Mungu. Musa alikuwa ni mtumishi mwaminifu mbele za Mungu. Mtumishi mwingine ni Ayubu. Soma msomaji wangu Ayubu 1 mstari wa 8. Ayubu 1 mstari wa 8. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu anajivunia wewe akikuangalia kwa sasa hivi? Aseme kisha ona mtumishi wangu huyo Oliva, msimguse kabisa. Kisha ona mtumishi wangu huyo Mama Esther Kanyagatwende, asiguswe. Mungu anajivunia. Bwana Yesu asifiwe. Tenda matendo ambayo Mungu aione thamani yako kwake na ajivunie kama alivyojivunia kwa mtumishi wake Ayubu. Mungu anasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani. Anajivunia, Mungu anajivunia tena, anamwambia na Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Rabista? Weka jina lako sasa pale. Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Mazima? Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Asa? Bwana Yesu asifiwe. Je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, kuwa mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Maovu mangapi umeshayaepuka? Bwana Yesu asifiwe. Ni maovu mangapi umeshayaepuka? Ili Mungu aione thamani yako kwake, akupandishe kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari. Mtu mwingine, watu wengine wa muhimu ambao tunaweza tukawasoma, na mimi napenda sana kuwaona hawa, ni wale wanafunzi wake Yesu, ambao Mungu Yesu alikuwa akitembea nao kila mahali. Aliwaamini. Ni kama unakuwa na watoto umezaa, lakini kuna mmoja unaye kifuani, unatembea naye. Na waitaga YYP ili nisisahau. Andika hivyo, Yakobo, Yohana na Petro. YYP. Fungua Biblia yako, Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Tusome, lakini pia unaweza ukasoma mistari mingine, mifano Mathayo 26 36 mpaka 37. Hiyo ni mifano mingine. Lakini tuone hawa watu. Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Mathayo 17 mstari wa kwanza hadi wa 8. Biblia inasema, na baada ya siku sita Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, Akageuka sura yake mbele yao,
Akageuka sura yake mbele yao, pigia mstari.
uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya
Na tazama wakatokewa na Musa na Eliya, pigia mstari.
wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu
Sauti ikatoka katika lile wingu.
ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akisema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wanafunzi ambao Yohana, Yakobo na Petro walikuwa wanapata bahati, ni neema ya kutembea na Yesu kila mahali. Yesu anawaita tu, fulani na fulani na fulani, twendeni. Tamani kupata hiyo bahati. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kupata hiyo bahati hata ya kuisikia sauti ya Mungu. Yesu alienda nao, akageuka sura mbele yao. Ni bahati kubwa sana. Wanayaona matendo ya Yesu live, sio kwa kusimuliwa. Maana wao sasa ndio waende wakawasimulia wale wenzao waliobaki, lakini wao waliipata hiyo neema, hiyo bahati ya kuona matendo ya Yesu uso kwa uso. Bwana Yesu asifiwe. Akageuka sura mbele yao. Tamani ni thamani gani Mungu aliwapa? Akajifunua kwao. Mungu alikuwa wazi zaidi kwa. Unajua Mungu hawezi kuwa wazi kwako kama wewe mwenyewe husomeki, humjali, huna uaminifu mbele yake, hufanyi mapenzi yake. Ajifunue kwako awe mwaminifu kwa kipi anachopata kwako? Bwana Yesu asifiwe. Lakini tazama, alifanya mambo yake, nguvu yake, ukuu wake waliuona wazi wazi. Akajifunua, akabadilika sura mbele yao, walishuhudia kwa macho, waliipata hiyo bahati kwa sababu thamani yao ilikuwa kubwa mbele za Mungu. Walikuwa wanatembea naye wakitenda mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari unaendelea kusema, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu walimwona Yesu akibadilika sura mbele yao, wakimwona Yesu waziwazi akifanya yale ambayo Mungu anamwezesha kufanya au yale Mungu ambayo anamwagiza kufanya, lakini pia walipata bahati ya kumwona Musa na Eliya. Hufanyi mapenzi ya Mungu, hutembei kwa uaminifu, unatenda dhambi, Mungu ataonyesha maajabu gani kwako? Bwana Yesu asifiwe. Ongeza thamani yako mbele za Mungu. Ijue thamani yako mbele za Mungu kama hawa wanafunzi. Mstari unasema, Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja cha kwako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Kwa nini Mungu asiwathamini watu hawa? Kwa sababu tazama moyo wa Petro ambapo ulikuwa tayari kufanya kitu chochote Mungu atakachomwagiza. Sio hivyo tu, na yeye alikuwa anaongeza uthamani wake kwa Mungu, kusema kwamba uwe mtu wa kujiongeza, kusema kwamba lakini pamoja na kwamba wamesimama hapa, naona kama wamesimama simama tu, Mungu unaonaje nikutengenezee hata vibanda hapa mkae? Umeshawahi kufanya kitu gani cha thamani kuiongeza thamani yako mbele za Mungu, akuangalie kwa jicho la tatu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Petro asiangalie kwa jicho la tatu? Pamoja na kwamba alimuona Musa na Eliya, akamuona na Yesu, aliona kama kuna kitu wanapungukiwa hivi. Hebu Mungu nimuombe, nimwambie pia niongeze hata vibanda, wakae basi hata sehemu salama. Bwana Yesu asifiwe. Umefanya nini Ili Mungu akuongezee thamani? Mstari wa 5 unaendelea. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli. Bahati nyingine hiyo, wakapata wingu jeupe likaweka uvuli. Wanafunzi wengine waliachwa, lakini hawa watatu walizipata bahati zote hizo. Waliona sura ya Yesu inabadilika, wakamwona Musa na Eliya. Wingu likaja jeupe likawafunika, likawawekea uvuli. Haitoshi hiyo, wakaisikia sauti. Bwana Yesu asifiwe. Na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Huko mbele inasema wakaogopa, Yesu akawatia na moyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tazama ambavyo wanafunzi hawa waliongezewa thamani mbele za Mungu, na ni kutokana na matendo yao waliokuwa wanayatenda. Mungu aliona utayari wao. Mungu aliona ni watu wanyenyekevu. Mungu aliona ni watu waaminifu. Kwa nini Yesu akasema nitembee nao hawa? Kwa sababu alijua nitakachomwambia ndicho atakachofanya. Angetembea labda, natoa mfano, labda angetembea na wale wanafunzi wengine, wangekuwa wakiona hizi ishara zinavyotokea, ni wa kwanza kwenda kutangaza, unaona kule kitu kilichofanyika. Lakini hawa walikuwa wanaenda na biti, tunasema walikuwa wanaenda na biti za Yesu. Jinsi Yesu anavyoagiza ndivyo wanavyofanya, na wao wenyewe wanajiongeza. Hiyo yote ni kuiongeza thamani. Bwana Yesu asifiwe. Turudi sasa katika mambo machache ndaongelea yanaweza kuongeza thamani yako mbele za Mungu. Jambo la kwanza, kabla sijasema hayo, Yesu mwenyewe alitupa thamani, alituthamini. Mungu mwenyewe alituthamini kwa kumtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo afe msalabani kwa ajili yetu. Soma Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19. Hili ni la muhimu. Andika Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka wa 19. Kuiona thamani ya Mungu juu yetu kwa kumtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu, akaitoa damu yake msalabani kwa ajili yetu, kutupa thamani, kututhaminisha. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18 hadi wa 19. Msomaji wangu naomba nitasoma. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu ambavyo vinaharibika hivyo, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ni ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla sisi wenyewe hatujatenda lolote, Mungu alimtoa Yesu akafa msalabani kwa ajili yetu, akaitoa damu yake ya thamani kutukomboa. Mstari utakaoweza mwingine kutembea nao hapo hapo, soma Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20. Hiyo sitasoma. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 20. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wa sasa, thamani zetu katika jamii kama nilivyosema zinaonekana kutokana na vitu utakavyovifanya. Si hivyo tu, hujawahi kuona vikao vingine unasikia hiki tunaahirisha, fulani hajafika. Hapana, hatufanyi. Angekuwepo tungefanya. Unadhani kwa nini wanaahirisha? Ni kutokana na thamani yake mahali pale. Wanajua akiwepo hili litakwenda, wanajua akiwepo akiongea hivi watu watafuata. Leo Edeni tuna kikao, Happy hayupo. Basi mwalimu, mimi naona tuahirishe tu. Leo Edeni tuna kikao, mwalimu wa kwaya hayupo Yohana, basi tuahirishe tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna maisha ambayo mtu mwenyewe thamani yake mnaiona, unaahirisha kitu, jambo halifanyiki kwa sababu fulani hayupo. Si kwa sababu anapendwa sana au anahusudiwa, ni kutokana na thamani yake mahali pale. Wanajua hapa litakuwa solved. Bwana Yesu asifiwe. Hata kufa, mtu akifa ndio unaanza kuona alikuwa mwema sana.
Yani alikuwa na upendo. Mnaanza kumthaminisha akiwa amekufa. Lakini wakati yuko hai, huoni thamani. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo tu, hata katika familia, baba akisafiri, unarudi lini? Sasa si usogeze siku tu, kwani huwezi kuahirisha vitu vingine? Unaanza kuiona thamani. Akiwepo wa kawaida sana, yaani hata asirudi ni sawa tu, maka unajua usiku atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Si hivyo tu, hata kwa wababa, mke akiondoka au amesafiri, unachanganyikiwa ndani, kupika upiki tena. Yaani unaanza sasa kuiona thamani ya mke wako, anachota maji, anasafisha nyumba, anapikia watoto, anafanya hivi. Sasa umebaki mwenyewe, amesafiri tu kidogo, unaanza kuiona thamani ya mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uthamani wa kitu unaonekana katika maisha ya kawaida haya tulionayo. Mtu akiwepo, akifa unachanganyikiwa, akisafiri. Lakini akiwepo, yani wa kawaida, si upo, sina kuona hapo, sina muona hapo Eliasafi. Najua maisha yanaenda ndani ya nyumba, najua watoto watakula, hata nikikwama hapa sitafikiria sana, yupo. Lakini asafiri, kichwa kinaenda resi mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuongee ukweli, hayo ndio maisha tunayoishi. Yaani thamani ya mtu akiwa mbali ndio unaiona. Sasa tusifanye hivyo katika huduma tunayoitumikia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuone wa thamani wakati wote. Upo haupo, unaipata picha kwamba nipo sipo, naishi siishi, thamani yako iwepo muda wote. Fahamu mambo machache naweza kukueleza yanaweza kuongeza thamani yako mbele za Mungu. Ongeza thamani yako mbele za Mungu kwa kuwa mwaminifu kama Musa. Hiyo tumeshaisoma. Jitenge ya pili. Unawezaje kuongeza thamani yako kwa kuwa mwaminifu? Moja. Mbili, jitenge na watu wanaoinajisi maisha yako ya kiroho. Soma Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na Timotheo wa pili 2:14-16. Hiyo iandike tu. Tutakayoisoma ni Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Neno la Mungu linasema
Zaburi 1 mstari wa kwanza hadi wa 3. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake
Uitafakari.
huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jitenge na watu ambao wanaweza kukurudisha nyuma katika maisha yako ya kiroho. Sio ya kiroho tu, hata ya kimwili. Jitenge nao. Soma hiyo Zaburi ya namba 1 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Jitenge na watu hao, usikae barazani na wenye midhaha. Bwana Yesu asifiwe. Usikae vijiwe, usitende mambo ambayo yanamchukiza Mungu. Jitenge na watu hao, haitakugharimu sana. Unaipandisha thamani yako mbele za Mungu. Anaona, aha, Atuleni yuko na mimi, kwa nini nimwache? Kwa sababu anatembea na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Anajitenga na wale watu ambao wananitenda mimi dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia mstari wa 3, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Umeshawahi kuona unapanda mmea mahali ambapo kuna chemchemi ya maji? Ulishawahi kukauka? Haukauki, unamea tu muda wote, muda wote wenyewe unamea. Kwa hiyo jitenge na watu wanaoweza kukurudisha nyuma katika maisha yako ya kiroho ili uongeze thamani yako mbele za Mungu. Jambo la tatu, uwe mtu wa kumcha Mungu kama Ayubu. Mstari wa kutembea nao Ayubu 1:8. Soma Isaya 66 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Uwe mtu wa kumcha Mungu. Mstari wa kutembea nao ni Ayubu 1 mstari wa 8, lakini tusome Isaya 66 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Biblia inasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi na duniani ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani? Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia,
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia.
mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Amen. Huo ndio mstari wa kutembea nao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaangalia, atakuangalia kama, tazama Biblia ambavyo iko wazi, inakwambia moja kwa moja. Yaani huna pa kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Ushatetemeka mara ngapi? Ukisikia neno la Mungu ulishatetemeka mara ngapi? Au mchungaji amalize haraka nikafanye mambo yangu, wala hulitafakari. Yaani wengine mnakuja tu kwa mazoea kwamba Jumapili ni kanisani, Jumapili nitaimba, Jumapili nitasifu, Jumapili nitalisikia neno la Mungu, likishaisha mchungaji ataombea wagonjwa, mimi leo sio mgonjwa wala sina hitaji wala siombi. Akishaanza kuombea wagonjwa unatawanyika, wala hautetemeki. Yaani umelisikia neno la Mungu na wala haujigusi, unaingia na kutoka. Mungu atakuthamini kwa lipi? Kwa lipi ulifanyalo? Kwa sababu haumchi. Ongeza thamani yako kwa kumcha Mungu. Tazama Ayubu, Mungu alikuwa anajisifia, tena anamwambia shetani moja kwa moja, je, umemwangalia mtu wangu? Kwa sababu anajua kwamba huyu anaenenda kwenye njia zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa ni mtu wa kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, tunaita daily routine. Jumanne siku ya wamama, Jumatano neno la Mungu, Ijumaa maombi, mkesha, Jumamosi ibada, Jumapili nakuja kanisani. Yaani unaijua mpaka ratiba ya kanisa itakavyokwenda na nini na nini. Yaani akishamaliza anaombea wagonjwa, wewe naenda kufanya yangu, kwani mimi mgonjwa? Kwani ninahitaji gani? Maisha yanaendelea. Haumchi Mungu. Mungu atakuthamini. Alafu ukishaanza kupigwa ndio unamgeukia Mungu. Waumini wa leo, wanadamu wa leo, wa maisha ya sasa, tumeshakuwa ni watu ambao tunamtafuta Mungu pale tunapopata shida. Unamtafuta Mungu pale unapoumwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama gari linaenda likipata shida linashtuliwa tena linakimbia linaenda tena linapunguza mwendo. Hapo amepunguza mwendo ni kwamba hapati tatizo la aina yote, siumwi, sidaiwi, siwazi kitu chochote, maisha yanaenda. Nikipigwa tena kumeyumba nyumbani, labda mtoto unatimulia tena, unaongeza mwendo, unamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe kama gari bovu la kusukumwa sukumwa. Pale tu unapopata matatizo unakuwa karibu na Mungu na magoti utalia na nini na nini. Yakiisha na wewe umemaliza. Mungu ataiongeza thamani gani kwako? Yaani akuangalieje kwa mfano? Hakuangalii. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ni mtu wa kujirudi. Yaani hiyo jinsi ya kuongeza thamani. Soma Mathayo 21, 28 mpaka 31.
Mathayo 21 mstari wa 28.
Mpaka 31.
Biblia inasema, lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile, naye akajibu akasema, sitaki. Akajibu, sitaki.
Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki.
Ishia hapo hapo 31.
Amen.
Mathayo 21:28 mpaka 31. Watu wawili, watoto wawili. Unamwambia mmoja, nenda kaoshe vyombo. Mama nitaenda, alafu aendi kuosha. Mwingine unamwambia nenda kaoshe vyombo, anakuambia sitaki. Alafu akirudi nyuma anatafakari, hapo umeshaondoka. Anasema naenda kuosha. Lakini kwa jibu la mdomo alikwambia sitaki. Lakini baadaye anatubu, anajuta, anajirudi, anasema ngoja tu nikaoshe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu Yesu anavyotuambia hapa, makahaba na watoza ushuru wataingia katika ufalme wa Mungu. Wewe umesimama hapo. Kwa sababu sio mtu wa kujirudi. Wametenda dhambi, wamefanya mambo mabaya, wamefanya ukahaba, wamesema uongo, wamefanya uzinzi, wameiba, wamefanya yote. Lakini siku ya siku anarudi anatubu. Anarudi kwenye mstari. Yesu amerudi anabaki anaenda. Anaenda. Lakini wewe ambaye tunakuona muda wote hapa bize nini nini mambo ya Mungu haha. Lakini ukirudi nyuma ya pazia ni mwingine. Huendi. Sio mtu wa kujirudi. Tuwe watu wa kujirudi, ndio maana ya kujirudi. Kwamba unaenda umekanywa, unaenda mbele unatafakari. Huku nakupotea, unarudi. Unakaa kwenye mstari. Unaenda mbele unakanywa. Hapa nimekosea, unarudi. Ndio mtu wa kujirudi wa namna hiyo. Unatubu. Bwana Yesu asifiwe. Unaitenda dhambi lakini baada ya muda unaijutia na unaacha, unarudi. Kwa nini Mungu asikuangalie? Bwana Yesu asifiwe. Daudi pamoja na ufalme wake wote, lakini alijirudi. Nani yule alimwambia umetembea na mke wa mtu? Akaanza tena kuongea naye kwa mifano, sijui mtu alikuwa maskini tajiri, sio akapata kondoo nini. Nilishaifundisha kipindi kimoja hapa nadhani kwenye maamuzi magumu. Daudi tulisoma alifanya maamuzi magumu. Na hapa nafundisha tena, Daudi alifanya maamuzi ya kujirudi. Uwe ni mtu wa kujirudi. Pamoja na kwamba alitenda yote hayo akasimuliwa na akatoa na mifano, ingekuwa mimi ningemuua, sijui ningefanya nini na nini. Akaambiwa ni wewe uliyetembea na mke wa Uria. Lakini akafanya nini? Akajirudi. Hakuangalia yeye ni nani wala nini. Umeshajirudi mara ngapi kwa mambo ya Mungu? Mara ngapi? Ili Mungu aongeze thamani yake kwako. Aseme Alex pamoja na yote anayoyafanya, lakini ni mtu anayekuja magotini kwangu. Hebu leo nimtendee hili. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo hivyo Mungu anavyofanya. Mungu wetu ni Mungu wa kanuni. Jambo la tano, kuwa tayari kwa ajili ya Mungu wakati wowote. Soma Mathayo 21:18 na 19. Kuwa tayari kwa ajili ya Mungu wakati wowote. Au nimeshausoma? Hebu ngoja. Mathayo 21. Hiyo tumesoma 28 31. Hiyo hiyo Mathayo 21 mstari wa 18 na 19 inatuongoza kwenye thamani ya namba 5 kwamba kuwa tayari kwa ajili ya Mungu wakati wowote. Neno la Mungu linasema
Mathayo 21 mstari wa 18. Biblia inasema, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara.
Ukanyauka mara. Bwana Yesu asifiwe. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. Akaona mtini mmoja Kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tayari kwa ajili ya Mungu wakati wowote. Umtini Mungu aliulaani na ukanyauka kwa sababu kipindi anauhitaji, anahitaji matunda kutoka kwa mtini, ulikuwa hauna. Bwana Yesu asifiwe. Huduma zetu ni za msimu. Unaona sasa ni kipindi mimi cha kutumika na nahitajika, naona kama nitumike mbele za Mungu. Unatumika kwa nguvu zote. Kuna kipindi kinafika msimu unakata, sina tu mudi, situmiki tu. Ndio Mungu anapokuja sasa. Huo muda ambao wewe mudi yako imekata, hutaki kutumika, ndio Mungu anakuja. Akikuangalia, Maria, si huyu miezi mitatu iliyopita alikuwa ni mtumishi anatumika sana madhabahuni hapa. Sasa hivi mudi imekata. Umesikia tu maneno ya watu, watu wamekukatisha tamaa, umerudi nyuma. Wakati sasa ambao wewe hauko tayari, ndipo Yesu anapokuja. Yesu aliona njaa, akaufuata ule mti, hakukuta matunda. Kwa sababu haukuwa tayari wakati wowote, ulikuwa hutoi matunda wakati wote. Januari mpaka Disemba unatakiwa kutoa matunda, unatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako inaongezeka. Mungu alivyohitaji matunda kutoka kwa ule mtini hakuyakuta, bali ni majani tu. Hapo hapo akafanya nini? Akaulaani. Pata picha. Unaanza kusema, oh, mimi sifanikiwi, Mungu ameniacha au hanioni, mbona fulani anafanikiwa? Kuna muda anakuja hakukuti una matunda, akutumiaje? Anakubarikije huna matunda? Anahitaji aone huduma yako ya kuhubiri madhabahuni, haioni. Anahitaji aone huduma yako ya kuimba, haioni, kwa sababu unaimba kwa misimu. Anahitaji aone umesaidia mtu yule, haoni. Ukiwa nacho hausaidii, ukiwa una ndio unajifanya oh, unajua kidogo kidogo, lakini ukiwa na vingi unabana. Na ndipo Mungu anapotokea hapo sasa. Ni kama mtini. Kipindi Mungu anasikia njaa, Yesu anasikia njaa, anahitaji aione huduma yake huo mti kwamba nihudumie sasa, nina njaa, nipe matunda nile. Mtini hauna matunda. Yesu anapitiliza na anakulaani tu, sio kupitiliza tu, hakuachi salama. Bwana Yesu asifiwe. Hakuachi salama. Ndio maisha yetu ya kawaida ya duniani haya tunayoishi, ndivyo hivyo. Yaani ni hivyo. Mume wangu ananiambiaga kila kitu kiko kwenye Biblia, sitaisahau hilo neno. Hakuna ambacho hakijaandikwa. Nikamwambia vikuku, vikuku, fungua kitabu fulani. Na huyu mzee Mungu amemjalia na Mungu aendelee kumjalia. Biblia iko hapa. Hamna mstari utakaosema hata neno anakurekebisha. Kitu fulani hicho fungua hapa. Anaenda na reference. Fungua hapa. Hiki kipo, fungua hapa. Ndio maana anasema hakuna kitu ambacho hakijaandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza thamani yako kwa kukaa ndani ya Yesu, kufanya mapenzi yake. Mstari utakao kuongoza Yohana 15:4 mpaka 8. Tuisome hiyo. Andika pia Luka 11:38-42, utaenda kusoma.
Yohana 8.
15 mstari wa 4 mpaka wa 8.
Yohana 8:15.
Yohana Mtakatifu, sio wa kwanza wala wa pili, ya kawaida kabisa, ya mwanzo huku, mwanzo mwanzo.
Okay. Yohana 8 sura 10 mstari wa 15, Biblia
Yohana sura ya 15 mstari wa 4 mpaka wa 8. Ile inaanza kaeni, soma.
inasema Yohana 15 mstari wa 4, Biblia inasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Tukae ndani ya Yesu. Tutembee na Yesu. Tufanye mapenzi yake. Ametoa mfano wa mti wa mzabibu. Bila shina lile, yale matawi hayawezi kuzaa. Na yasipozaa ya nini? Yaani kama huiongezi thamani yoyote, wewe wa nini? Ndivyo hivi inavyokuwa. Huiongezi thamani yoyote kwa Mungu. Hufanyi mapenzi yake, hukai ndani yake, hutembei naye, wewe wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema ni kama tawi lisilozaa, analikata na kuliondoa, linatupwa nje. Unasinyaa hivyo unaonekana, kwa sababu hukai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukikaa ndani yake, wewe omba lolote, lolote omba, naye anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuisome ya mwisho, jambo ambalo unaweza kuongeza thamani, ingawa ziko nyingi. Ongeza thamani yako kwa Mungu kwa kumhudumia Mungu kwa mali zako zote. Haijalishi unazo nyingi au unazo chache. Mhudumie Mungu kwa mali zako zote. Sikia niwaambie, kuhudumu sio kwa wingi wa vitu ulivyo navyo. Ni moyo ulio nao. Haijalishi una mamilioni. Na kila siku huwa anasema, hata Sinai nawaambia, msione mchungaji huyu anafanya, mtasema anazo. Sio hivyo, ni moyo tu Mungu aliyomwekea. Kwamba anaona nyie ni thamani zaidi, sio nyie, yani ni thamani zaidi kuifanya kazi ya Mungu kuliko kujihudumia mimi mwenyewe. Kwa sababu anajua nikiifanya kazi ya Mungu kupitia mali nilizonazo, ziwe nyingi au chache, naye Mungu atapandisha na kuongeza thamani yangu. Na usijiangalie wewe tu kwamba ataongeza thamani yangu mimi. Mimi kama Rabista nikimtendea Mungu ataongeza thamani yangu. Anaweza asiongeze thamani yangu mimi sasa hivi niione kwa macho, hapana. Akaongeza thamani ya kizazi changu, akaongeza thamani ya wazazi wangu, akaongeza thamani ya ndugu zangu, akaongeza thamani ya kizazi cha kizazi changu, wajukuu wangu. Wakaipata thamani huko mbele kwa sababu ya kitu ulichokifanya leo wewe hapa. Lakini wanadamu wa leo tunahitaji kulipwa papo kwa papo. Nimefanya hivi na wala sijaona kilichofanyika, vya nini kuhangaika mimi? Bwana Yesu asifiwe. Unaiongeza thamani kwa Mungu, anasema aha, mtumishi wangu, aha, Eliazari alinigusa hapa. Kwa nini mtoto wake apate shida? Kwa nini mtoto wake apate shida wakati alinitumikia? Mnajua Mungu ni Mungu wa kanuni. Ndivyo anavyofanya. Kwa hiyo usifanye kitu leo madhabahuni au kanisani ukitaka kupata malipo leo kwako wewe. Inaweza ikatokea neema ukapata wewe hapo hapo, lakini umeweka hazina, Mungu akafanya mbele huko na zaidi kwenye kizazi chako, kizazi cha tatu hata cha nne. Nami na warehemu maelfu maelfu wa wanipendao, wamsomi Biblia na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia thamani yako inaweza kuondolewa. Andika sasa, tutaenda haraka, nimebakiza dakika 5. Lakini pia thamani yako inaweza kuondolewa kwa wewe kutenda dhambi au kufanya makosa. Hiyo nimeshaongea. Mstari utakao kuongoza ni Zaburi 34:14. Nitakuwa naongea tu sasa, tusisome sana. Thamani yako inaondoka kwako kwa wewe kutenda dhambi. Jambo la pili, thamani yako inaondoka kwako kwa wewe kutokujitambua. Hii tunaisoma kwa sababu ni mstari ambao baba mchungaji anaupenda sana. Kwa wewe kutokujitambua na kutambua haki yako na wajibu wako. Soma Isaya 42
Isaya 42
mstari wa 22.
Lakini watu hawa,
Mstari wa 22, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Edeni wana wimbo huu. Baba mchungaji pia ni mstari ambao anaupenda, hata akiwa anaomba kama unamfuatilia, anasema sema njoo, sema rudisha. Mnadhani kwa nini? Kwa sababu ni watu sisi wanadamu hatujitambui, tumetekwa katika mashimo, katika magereza tumefungiwa. Umetekwa katika mashimo ya madawa ya kulevya, umetekwa katika uzinzi, umetekwa katika ulevi, umetekwa katika uganga wa kienyeji. Kwa hiyo umetupwa, hayo ni mashimo. Bwana Yesu asifiwe, yaliyokuteka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watu ni watu walioibiwa, umeibiwa na kutekwa. Wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Uko katika gereza, yaani umefungiwa gereza pande zote, uko ndani ya gereza la ulevi, hata wafanye nini? Jamani, naacha. Yaani naacha tu, naacha kwa kweli. Na unaamka asubuhi unaomba, na wewe moyo wako unakuambia kabisa unasikia kuacha, lakini uko gerezani umefungwa, unashindwa kutoka. Maana yake ni kwamba ukifungwa kwenye gereza unashindwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Unatamani kuacha ulevi lakini unashindwa. Ninatamani kuacha kupeleka peleka ubuyu, nashindwa. Yaani ubuyu wa moto unaniwasha. Pakuche au niweke vocha sasa hivi nimpigie Naomi nimpe ubuyu wa moto moto. Hilo ni gereza. Umefungwa kwenye gereza. Bwana Yesu asifiwe. Uongo. Yaani kumzushia mwenzako uongo unaona ni gereza jamani. Yaani hayo ndio magereza tunayoyasema. Msidhani gereza la Ukonga au Segerea. Ndio haya magereza watumishi wa Mungu tunayotembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako inashuka. Unaiongezaje thamani mbele za Mungu? Wewe mlevi, wewe mwongo, wewe mzinzi, wewe sijui nini, wewe. Yaani ndio umefungwa. Tuache. Unashusha thamani yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tabia unazozifanya zisizofaa. Hakikisha kila unachofanya kinampendeza Mungu. Hiyo ya tatu. Unashusha thamani yako kwa tabia unazozifanya zisizofaa. Waefeso 5:1-11 utasoma. Lakini hakikisha kila unachofanya unampendeza Mungu. Unashusha thamani yako mbele za Mungu kwa kutokutenda mema. Soma Petro wa kwanza 3:13. Petro wa kwanza sura ya 3.
Petro wa kwanza mstari wa 3, Biblia inasema, sura ya 3, Biblia inasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Hebu isome. Ndio inasema hivyo.
Ndarudia, Petro wa kwanza sura ya 3, Biblia inasema,
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 13. Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika kutenda mema? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umesoma nini? Hiyo ya wake watiini wa nini? Au ulikuwa unataka kutufikishia ujumbe leo? Wanawake. Wanawake ni haya, mmepata ujumbe. Mwalimu wangu wa leo mwingine huyo. Roho Mtakatifu amesema naye awasomee, mwatii nani? Waume zenu. Lakini mimi nilitaka asome waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 13. Message sent. Naye ni nani atakaye wadhuru mkiwa wenye juhudi katika kutenda mema? Tenda mema. Kutokutenda mema kunaishusha thamani yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili thamani yako iongezeke, tenda mema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ujue kwamba kila mwanadamu ana thamani mbele za Mungu, lakini tunatofautiana. Unaipandishaje thamani yako kwa Mungu? Unamfanyaje Mungu aweze kuongeza thamani yake kwako?
Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndilo neno la Mungu. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mmebarikiwa? Mmepokea? Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ibada yetu. Asante mwalimu kwa somo lako. Nahisi kila mtu ameelewa. Hakuna cha kuuliza swali wala nini. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amepokea. Amina. Tunaendelea na ibada. Karibuni praise.
Hata ule wa 9. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 6 hata ule wa 9. Biblia inasema, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi, kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua.